Eleza changamoto ambazo zinatupata sisi wasanii, hasa wasanii wa filamu na hasa wachanga kama sisi. Mimi nimetengeneza filamu, nimejichanga, nimejichanga, nimejichanga. Muda mwingine nilikuwa nalala njaa, nashinda njaa, lakini najichanga naweka weka ili nitengeneze, nitimize ndoto yangu na mimi niishi ndani ya ndoto yangu. Bwana, nimeandaa hii filamu, imenigharimu pesa ambayo yani ukiangalia haiendani na mimi. Ndio maana unakuta watu wasema binti Kigoma haujipendi, hauvai vizuri, haufanyi nini. Sio kwamba nashindwa kuvaa nikabinua viuno kama watu wanavyobinua wengine mtandaoni, ila nilikuwa nataka nisiishi maisha fake, niishi maisha ambayo ni ya kwangu, ambayo nikiishi maisha hayo naweza nikamwomba hata mtu support akanisupport. Ndio hivyo nimejichanga changa, nimetengeneza filamu. Ila changamoto iliyoko hapa jamani, niwaambieni wasanii hasa wa filamu, sisemei muziki sababu hao siwajui, lakini wasanii hasa wa kuigiza, yani walio wengi wana fake maisha, walio wengi wana fake maisha na tuna njaa kali, yani hivyo ndo hivyo ilivyo. Na kinachosababisha tuwe na njaa kali ni nini? Hatuna connection, hatuna sehemu ya kusema nitengeneze kitu kizuri nipeleke nikauze moja kwa moja, najua natengeneza. Wasanii wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza filamu nzuri, tamthilia nzuri zenye uhalisia, lakini hatujui tunapeleka wapi. Sawa? Hivyo mimi kikubwa sitaongea sana kwa sababu mnataka muulize Diamond, sijui Diamond fake, Harmonize, hivyo vitu mtaongea. Ngoja niongee kwa haraka haraka ili hivyo vitu tutavifanya baadaye kidogo. Sasa basi, mimi nimeandaa hii filamu ya Mwanabara. Ni filamu ambayo inahusika na mambo ya kukemea ukeketaji, ambayo ni filamu ambayo ningepeleka kwenye taasisi yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia, yani kwenye mambo ya afya, nikapata pesa tu nzuri. Sawa, maana yake nimepeleka, yani nimesajili COSOTA, yani vigezo vyote nimetimiza, nimeenda kukagua bodi ya filamu. Bodi ya filamu akasema, mama, hii ni movie. Yani umefikiriaje kwanza, umeanzaje? Yani ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa hiyo natakiwa utafute taasisi. Yani wenyewe bodi ya filamu hawana connection. Yani wanakuonea huruma, umefanya kitu kikubwa lakini huna pa kukipeleka. Kwa hiyo mimi nataka niongee na waziri wa sanaa. Yani ni mwanani? Ehe, Mwakyembe. Kama taiona hii kitu afanye connection na watu wa bodi ya filamu ili wajue ukipeleka kukagua filamu yako, bodi ya filamu wanakuambia bwana, hii filamu yako wewe ilivyo, peleka sehemu fulani na fulani, ikiwezekana. Tukapeana namba. Nilivyoondoka akawa ananipigia, sister, nataka tufanye kitu hivi na hivi na hivi, akanipa idea zake nyingi tu. Sawa, nikamwambia sawa, ndo nikapiga naye nani mapicha siku hizi ile nikapost, watu wakachukua wakasambaza sijui clip nini, lakini yule ni rafiki yangu wa kawaida sana. Nimetokea akawa rafiki ananiambia, wewe bwana, kuna vitu ambavyo unaweza ukanishauri, na nikafanya hivi. Kwanza kabisa walianza kunitafuta mimi. Unajua mimi namba zangu zimesambaa sana, watu wana namba zangu, yule hawana namba zake huko nyuma. Wakanipigia simu, tunaomba namba ya Pacha Mondi. Wa nini? Tunataka tufanye naye nini? Muziki. Sikuwapa namba na nayo, nikasema mfuateni DM, sababu najua watu wanataka kutumia yeye, kumtumia yeye kama Diamond. Nikamwambia mtafuteni DM yake, atawapa nini? Atawapa namba. Siku na siku akanipigia, bwana, kuna watu wamenitafuta wanataka nifanye nao kazi. Sawa. Akachukua ile hela akasaini mkataba, kama ameshaitumia na kuitumia. Kwa hiyo sikuwa naenda kushuti hiyo ushamba. Alikuwa ameshatumia yenyewe, imeisha hela, wameanza kushuti ndo akamuona yule Harmonize. Kwanza ndo akastop. Nini? Akawakamwita dogo, mimi siwezi kufanya kitu kibaya. Kwanza kabla hajaongea na Harmonize alinipigia simu. Unajua nini kicho? Sababu nimwambia usijaribu kuchafua jina la Diamond hata siku moja. Sawa? Yeye yule ndo katengeneza jina. Una wengi sana unaofanana nao, mbona hawajakufananisha nao? Akasema ndo hivyo, ameniambia Harmonize hawezi kufanya kitu kibaya. Nikasema sawa. Basi fanya, ndo akafanya, lakini ndo hivyo hela alikuwa ameshakula. Ananiambia mimi ningekuwa sijala hela nisingefanya hicho kitu. Na alikuwa hajui kama ni ya kumponda. Alimwambia mimi Diamond kanitoa mbali na siwezi kumuimba kitu kibaya, na muimba kitu kizuri tu. Yule Pacha Mondi akakubali. Mwisho wa siku hata kama ni mtu mwingine, hela umeshatumia. Jamani, hela isikukute una shida. Kwa mfano unadaiwa kodi ya nyumba au umeme, utachukua. Sasa hiyo ni tisa. Niendelee na vingine, maana mimi mwenyewe sina kifua changu, hakina friji ya kugandisha. Diamond inatakiwa, yani yule hana ubaya na Diamond, alafu ni shabiki yake mkubwa. Diamond angekutana naye hata siku moja akampa, bwana, misingi yangu ni hivi na hivi, ili uweze kutumia kufanya mambo yako kupitia jina langu. Sababu kuna watu wengi wanamtafuta akiwemo Alikibah.
Anahitaji kufanya naye ngoma. Watu watasema Binti Kigoma unalopoka unalopoka, lakini sijawahi kusema kitu cha uongo. Alikibah wanamtafuta yule kaka. Mwisho wa siku watu, kwa nini nisisemi hivi kwa ubaya, watu kwa nini wasitumie management kaenda kuonana na Diamond wakaongea tu tunamtumia yule kijana. Mwisho wa siku kuna watu wanahitaji kufanya collab na Diamond. Kwa mfano Alikibah akituma management yake kaenda kuonana naye, atafanya kitu kizuri. Mimi siongei kwamba natafuta kiki, jamani, naongea kitu kutoka moyo. Alafu mimi ni Mkristo, nimeokoka. Diamond huyu kaka atakuja kuharibiwa jina sababu ni pesa. Mtu akimpa pesa hata kataa. Na mwisho wa siku amejitangaza sana, hakuna mtu aliye karibu na Diamond ambaye ameshawahi kumuita kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alitamani. Sasa hivi watu wanamtafuta tafuta, ataacha kuchukua hela. Ananiambia sasa hivi bado najifikiria hiyo ya Alikibah nichukue. Akaniambia usiseme, sisemi. Muda mwingine nampigia simu, bwana anaunganisha na mimi nasikia. Ninamwambia basi tulia kwanza, lakini kifua kimenishinda kuweka kwa sababu yule naye ana shida na hela na watu wanamtafuta hivyo yani.
Unadhani
Karibu jina la Diamond, sijui kama wanataka kuliuza, ila ambao wako karibu na Alikibah wanaompigia wanahitaji kufanya nao kazi. Sawa, ni kazi ya muziki. Kuna muziki bwana, tunataka tukushirikishe, unaelewa? Yani wanataka kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku unaona kabisa hao wanamtaka Diamond. Kama wanamtaka Diamond, management yake Alikibah au Harmonize haishindi kwenda kumtafuta Diamond kamlipa. Ila ni wakishamtafuta yule, maana yake wanataka sijui kumchafua Diamond, sijui kumsafisha. Mimi hapo ndo sijaelewa wanamtafuta kwa sababu gani. Cha huenda hata sasa hivi wako location wanashoot, sijui. Maana aliniambia najifikiria fikiria, najifikiria fikiria, ila naogopa sana Alikibah na Diamond walivyo. Mimi nitatukanwa sana hivyo.